Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Ecclesiastes chapter 9 verse 11.
Mhubiri sura ya 9 kuanzia mstari wa 11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo.
Angalia, anasema nikarudi na kuona, inamaanisha it is a discovery. It is something that took him time to discover. Nikarudi na kuona. Huyu mwandishi anaeleza ya kwamba yani kuna vitu ambavyo ame take time, ame take time kuangalia, kustudy, na akasema nikarudi, nikarudi, akarealize, nikarudi na kuona. Inamaanisha si kitu ambacho ameamua leo na akasema iko hivyo, ni kitu ambayo ameifanyia study for a long period of time, ndiye akasema sasa nikarudi na kuona. Kumbuka this is a very wise man ambaye tunamjua kwa maandiko, na pia it is a man ambayo Bible imerecognize kama mtu ambaye ako na wisdom ya hali ya juu. Sasa kwa wisdom aliyokuwa nayo akasema akarudi na kuona, inamaanisha ni kitu amediscover. Amediscover nini?
Ya kwamba
Aha. Aha.
si wenye mbio washindao katika michezo,
Amesema ya kwamba sio wenye mbio washindao katika Aha.
michezo, wala si walio hodari washindao vitani,
Twende polepole, kwa sababu nataka nikufunze kuhusu utajiri na mali, na hapo kuna mambo makubwa ambayo haujaelewa. Si wenye mbio, literally sisi tunajua ya kwamba ukiweka watu wabishane hapa, mtu mwenye anafaa kushinda ni mtu mwenye ako na mbio, right? Ukiweka Beni Maina haiko leo, ningetumia nani? Acha nitumie nani? Sila, Pastor Sila, Pastor Sila kuja. Elijah, just one minute please. Ukichukua Elijah na Pastor Sila uambie wakimbie kutoka hapa mpaka Kitengela warudi, nani atarudi wa kwanza? Okay, naomba waketi, tuwapigie makofi. Kwa hivyo sijui kwa nini nataka tuende vizuri tusikize hayo maandiko. Anasema lakini mwandishi Bible naye inasema kinyume. Anasema ati sio wenye mbio. Yaani after amediscover, after ame take time, ati akasema sio wenye mbio washindao katika mchezo.
Wala si walio hodari washindao vitani.
Wala sio walio hodari washindao vitani. Hodari ni mtu mwenye amepata knowledge ya kupigana, ni mtu mwenye amefanya mazoezi. Ni yeye nikuja. Napenda kutumia huyo sasa huyo. Sasa huyu si mafuta, huyu ni nyama sasa ziko hapa. Esther Mkoya, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Nataka nikupe mfano uelewe vile siri kubwa imejificha hapa. Ukichukua Esther na Ian wapigane, nani atapiga mwingine? Esther Mkoya atapiga huyu. Ni automatically huyu atamtandika huyu, right? Lakini hebu soma hapo, wala sio wenye,
wala si hodari washindao vitani.
Sasa kulingana na mwandishi anasema sasa sio hodari washindao vitani.
Vitani.
Ni nani basi wanashinda? Mnaweza keti.
Wala si wenye hekima wapatao chakula.
Wala sio wenye hekima, wala watu wana chakula, wala watu wana mali na utajiri. Ati yeye kulingana venye amediscover amesema sio wenye hekima wapatao chakula. Ni wajinga? Hapana. Aha.
Wala si watu wa ufahamu wapatao mali.
Wala sio watu wa ufahamu wapatao nini?
Mali.
Mali. Yaani kuna siri kubwa hapa, kuna siri ambayo nataka nikufundishe. Ehe.
Wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Wala wenye ustadi wanaopata kupendelewa. Ehe.
Lakini wakati na bahati wapata wote.
Umesikia? Wakati na bahati huwapata wote. Sasa mtu mwenye amekimbia na akashinda, ana bahati hiyo hiyo na alikuwa na the same chance. Mtu mwenye ana mali na mwenye hana, hawa watu wote at some point walikuwa na same chance, walikuwa na same opportunity ya kutajirika, kwa sababu anasema si wenye mbio wanaoshinda, lakini wakati na bahati. Kuna kitu kinaitwa wakati na bahati. Bahati is a spirit. Hiyo ndio watu hawajui. Time is also a spirit. I will explain, don't worry, don't fight me. Kwa sababu umetengenezewa saa, unaona kama time ni kitu iko tu hapo hapo. Hapana. Na ukitaka kujua kinakwambia, I'll give you some, nitakupatia mifano mingi sana. Kwa hivyo wakati wewe unaanza kuomba Mungu akupe kitu, ama unaanza kuishi uwe mtu fulani, ama uwe na kitu fulani, ama uwe na vitu fulani, ati Mungu anapeananga chance kila mtu. Chance ya kuwa mtu mwenye ako na gari na mwenye hana, wote walikuwa na the same chance, wote walikuwa na the same time. Yaani mwenye hana akitaka anaweza pata tu. I'll explain, don't worry. Mtu mwenye ako na pesa leo na mwenye hana, wote walikuwa na the same chance, wote walikuwa na the same time. Hata ukitaka utapata tu. Lakini swali langu ni je, huu wakati ambao maandiko inazungumzia ni wakati upi? Ni time ambayo inasema time happens to them all. Which time is this? Then he's saying chance happens to them all. That is, inakupatia kujiuliza ni wapi ulikuwa na hiyo chance haukuitumia. Because kuna mtu amekaa hapa kulingana venye anajielewa, ametumia kila wakati aliyokuwa nao wa kufanikiwa. Nataka nikusaidie. Mungu hakutuumba sisi tuteseke. Look at your neighbor, mwambie neighbor, Mungu hana mipango ya wewe uteseke. Mwambie Mungu hana mipango ya wewe uumie. Wakati nahubiri message hii ya utajiri na mali, mtu mmoja aliniandikia message akaniambia kwa simu ya TV. Akaniambia, wewe pastor, hubiria watu waende mbinguni, wacha mambo ya watu kuhubiria wapate mali. Let me tell you, kwenda mbinguni haikukuwa lengo pekee ya Mungu. Ametuweka hapa duniani. Wewe umewekwa hapa. Kama Mungu angetaka tu ukae mbinguni, hata ungezaliwa, ungeishi ukiwa mbinguni. Alipokuweka hapa duniani, ana mipango uishi maisha yako to the fullest. Uishi vizuri. Unajua kwa nini Paulo alisema mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Mungu hana mpango ufe kabla ya wakati wako. Lazima umalize mwendo. Na hautamaliza mwendo wakati hauna kakitu. Wakristo wengi, si wachungaji, tumeweza kuwaingiza katika mashimo ya kuambia ya kwamba wewe enda tu mbinguni. Enda tu mbinguni. Saa nimevaa ni 10,000 na nakwambia enda tu mbinguni. Mimi nakuombea pia uvae 20,000. Kutoka hapo tuweze kuelewana. Mchunga, if you find a pastor anasema prosperity gospel ni mbaya, nisiwahubirie watu kutajirika. Kama kweli hajavaa kiatu, kama kweli amevaa gunia, kama kweli hana gari, msikilize. Lakini wakati anakuambia nisiwaombee watu wafanikiwe, na yeye mwenyewe anaenda kukaa kwa nyumba yake amejenga, yeye mwenyewe anaenda kukaa anaenda na gari lake. Ikiwa mimi naenda na gari, mimi ni mwanadamu kama wewe, lazima nikusaidie hata wewe upate gari lako. Yesu mwenyewe akasema mti unajulikana kwa matunda yake. Kama mimi naweza kuwa tajiri, basi matunda yangu yanavaa. Hakuna vile mwembe itazaa machungwa, hakuna vile mwembe itazaa ndimu. Tajiri azae nani? Pokea neema ya utajiri mahali ulipo. Tukimaliza utatubu kwa kuongea against utajiri. Utatubu, you will repent. Because mali ni nzuri, itakusaidia hata kukaa kwa nyumba ya Mungu vizuri.
Right now wewe unaenjoy kuwa hapa kanisani, unaenjoy kuwa mwana Dynamic kwa sababu at least imejengwa vizuri. Unakaa tu umetulia. Tungekuwa na pesa mingi zaidi, tungekuwa tumeweka fan, AC ingekuwa zinapiga huko. Sasa hata ungekuwa unasikia joto, ungekuwa tu umetulia. Na hiyo pesa nakuombea Mungu akupe ndio ununue sasa. Sasa nisipokutabiria, nisipokuombea, nisipokutengeneza watu wawe matajiri hapa, hiyo vitu havitatokea. Unafurahia kuwa Dynamic kwa sababu standard ambayo imetengenezwa nayo. Na hiyo imewezekana kwa sababu Mungu ametupatia hela. Kama tungekuwa na hela, tuko kwa kahall kadogo hivi, trust me, wewe ungekuja. Sasa hivi kuna watu hawezi ingia hapa mpaka tuweke mnara wa mawe isimame kwa hii uwanja yote, alafu anajileta. Mungu si akupe pesa. Mungu si akupe mali. Nakurudisha kwa maandiko, nataka nikuelezee kwanza uchukie spirit ya umaskini, kwa sababu kile shetani amefanya, amewafanya watu wamekuja kuwa comfortable na kukosa. Wamefeel ya kwamba it is okay, it is very okay kufungiwa nyumba. Wamefeel ya kwamba it is very okay kukaa kwa rental miaka yako yote. Wamefeel ya kwamba it is very okay kukaa bila kagari. 2024, kama kuna wakati parking ya Dynamic itajaa magari, it is 2024. Wewe kama uamini ni shida yako, kuna mwenye anaamini na anapokea, na utamuona akija na gari lake hapa akiendesha. At a time and chance happens to everyone. Yaani kila mtu amepewa time na amepewa chance ya kuwa tajiri. Hii chance iko wapi? Huu mlango huu unapitiwa na nani na unapitiwa wapi? Kwa sababu nikiuliza hapa saa hii hakuna mtu anataka kuwa maskini. Nikianza kuuliza hapa saa hii hakuna mtu anaweza simama aseme Bishop niombee, uniombee tu nikose pesa, nikuwe na madeni mingi uniombee, nifungiwe nyumba uniombee, nikose nikuwe na lala njaa. Hakuna mtu hata mmoja anasema hivyo. Kila mtu nikisema niombee ananiambia niombee, nikishika pesa haikai kwa mikono yangu, niombee, kuna biashara nafanya, niombee. Hiyo ni nini hiyo? Tajiri. Mungu hana mipango ya watoto wake wawe maskini. Sikiza vizuri. Ikiwa nchi hii tutaraise watoto wetu, wengine wawe ma MCA, wengine wawe magavana, wengine wawe maseneta, wengine wawe madaktari, wengine wawe mawakili, nchi ita take over. Wakristo tutakuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikushangaza nikiambia hapa watu wasimame wenye hawajawahi kushika tu 100,000 tangu wazaliwe, utashtuka. Hata wengine ni wababa wakubwa. Hawatasimama kwa sababu ni aibu. Lakini next year wakati nitasema mwenye hajawahi shika milioni ama mwenye amewahi shika at least a half of the church. Half of the church utasimama. Time and chance happens to them all. Sije ukafurahia umaskini baba, sije. Usije. Kama kuna kitu nataka uchukie na akili yako yote na mawazo yako yote kuanzia leo, ni nini? Maskini. Nataka uchukie hilo jambo kabisa. Na niliomba Mungu na nitaomba tena, niambie Mungu kama kuna sifa tutaenda kujulikana nayo Kitengela na Kenya, watakuwa wanasema Dynamic, hiyo kanisa inakuwa na matajiri wengi. Hiyo. Kuna matajiri hiyo. Unajua tajiri ni nani? Ni wewe. Shida yako kulingana na hiyo hali uko ndani, hauamini kama kinasema kinaweza tokea. Kulingana na hiyo situation ambayo uko ndani, hauamini. Nataka leo ukuwe very sensitive. Nataka ukuwe makini. Mungu hana mpango. Kwanza hapendi Hapendi watu wawe maskini. Mungu mwenyewe hapendi. Ni shetani ndiye anataka wewe ukose pesa. Unfortunately, shetani ameweza kufanikiwa kuwafanya watu wawachukie watu wanaoendelea. Nataka uende kwa community yenu uone wale watu ambao wamefanikiwa kujenga kanyumba kazuri, kujenga kununua kagari kamoja, mpaka chief wa area yao anawachukia. Mpaka watu wanaambia watoto wao wasijiunge na wale. After hapa, hata kama watakuchukia, wacha wakuchukie, lakini tunakataa roho ya umaskini. Sasa hizi watoto wamefanya mtihani, watoto wataitwa shule kubwa kubwa. Trust me, kuna watoto hawataweza kwenda, si kwa sababu hawana uwezo wa kusoma, lakini kwa sababu wazazi wao hawataweza kupata hiyo hela ya kuwapeleka hiyo shule. Alafu niambie umaskini niko sawa? Wazazi wao hawataweza kupata hiyo hela ya kuwafikisha shule wanataka kwenda. Ile barua wameitwa. Yaani ninaomba mwana dynamic, ile barua itakuja na upende, hapo ndipo utaenda. Hata kama kutakuwa hakuna hela, milango itafunguka na utaingia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie milango ya kifedha mwanangu. Na naongea pole pole ili unielewe. Mungu hana mipango yoyote mtu awe maskini, hana. Sasa ati si wenye mbio ambao wanashinda, si wenye nguvu wanashinda vita, na si watu strong, si watu wenye hekima ndio wanapata mali. Kwa hivyo ni akina nani hawa wanapata mali? Kwa sababu anasema time and chance inawahapenia watu wote. Ndio Mungu ambariki mtu, ndio Mungu amuinue mtu, ndio Mungu ampatie fedha, ndio Mungu akupatie utajiri. Huwa anaangalia nini? Kwa sababu Mungu hambariki mtu yoyote kwa kumhurumia. Nisikize vizuri. Mungu hambariki mtu yoyote akilia, hapana. Mungu hambariki mtu yoyote akihangaika. That is why kuna mtu saizi anahangaika, anateseka, lakini Mungu amenyamaza tu. Nilipigiwa simu jana na one of my pastors akaniambia kuna mpendwa mmoja, si member hapa, ambaye anasema anataka tu apewe chakula. Alikuwa na watu wadogo tu. So nikapigiwa simu nikamwambia mpatieni chakula ali. Wakampatia. Na akasema amekuwa akitembea akiomba tu mahali pa kulala. Anatembea tu akiomba, naweza lala hapa na watoto wadogo. Sasa ni kama kweli Mungu anabarikingi watu kwa kuwahurumia, kwani Mungu hamuoni huyo mama? Kwani Mungu hawaoni wale watoto? Siri moja ya Mungu kukuinua ni kwamba wakati Mungu anakuwa na ajenda na wewe, anakuinua. Bado haujaelewa. Mungu anapokuwa na ajenda na wewe, Mungu anapotaka kukutumikia ubariki watu, anataka kukutumikia ujenge kwenu, anataka kukutumikia usaidie mayatima, anataka kukutumikia ufanye vitu 1 2 3. Mungu anapokuwa na ajenda na wewe anakubariki. Mungu huwa hambariki mtu bila ajenda. Nielewe mtu wa Mungu wewe, Mungu hawezi kukuinua kama hana ajenda special na maisha yako. Ukijipata siku moja una hela, ukijipata umeanza kushika pesa, shukuru Mungu, lakini jiulize, na Mungu ana ajenda gani na mimi? Kwa sababu wakati unafanya hiyo ajenda, Mungu anakuinua zaidi. Wakati unatimiza malengo ya Mungu, anakuinua zaidi. Mungu huwa hampatii mtu binafsi pesa. Alipombariki Abraham, alimwambia utakuwa baraka kwa mataifa. Anybody God will bless, anybody God will give money, anataka uwe baraka kwa watu wengine. Ukinionyesha mtu mwenye ako stingy, stingy, mtu mchoyo, nitakuonyesha maskini. If you show me a stingy person, I'll show you a poor person. I'll give you a testimony I gave you one time. When I had a children's home, na siku hiyo tukakosa chakula ya watoto.
Kabisa. Nikafikiria nitafanya nini? Kuni ziko, kuni ni kitanda yangu. Nikaenda nikaambia mama, tutoe hii kitanda, tupasue, tupikie watoto wa kule, lakini chakula ni wapi? Nikamwambia tutembee kwa makanisa, tuombe pastors watupatie tu opportunity ya kuongelesha washirika. Mwenye ako na unga anipatie nipelekee watoto wafanye nini? Wakule. Kwa hivyo nikaenda kanisa moja hapa Kitengela. Kanisa niliingia ya kwanza, I was discouraged, sikuingia ingine tena. Nikaingia nikaambia msaidizi wa pasta, nilikuwa naomba kuona pasta. Kaniambia, oh, wacha nimuongeleshe alafu utamuona tu. Kisha akaenda akamwambia, akamuuliza, muuliza na anataka kunionea nini? Nikamwambia mimi niko na children's home na kusema ukweli sina chakula. Nataka kama unaweza zungumza na washirika, kama unaweza zungumza na watu wako, wasinipe pesa, wanipe tu wakunipa unga, wakunipa mchele, wakunipa chochote, niwapelekee watoto. Pastor akatumana akaniambia muite aje kwa ofisi. Nikajua bas Mungu amefanya nini? Ameonekana. Kwa sababu mimi nilijua kanisa ndio mahali pa kukimbilia. Kanisa ndio ingeokoa mayatima. Nikaenda, mchungaji akaniambia nielezee. Nikamwambia mimi naitwa Moses na niko na watoto 135. Unga tunakulanga ni paketi 12 tu peke yake. Nikipata hiyo ya kesho Mungu atashughulikia. Pastor akaniambia afanya hivi, ungojee kwanza tutoe sadaka, ndio watu wasifanye hivyo wakupatie pesa ambayo walifaa kutoa nayo sadaka. Nikamwambia sina shida, ukinipa tu niongee, kuna mtu hata mmoja tu ataguzwa atanipatia unga. Nikamwambia man of God, hata ukinipa tu ya uji, nikipata tu ya kutengenezea watoto wangu tu uji, nitakuwa sawa. Yaani wasilale tu njaa peke yake. Tukaongea, kisha nikaenda nikakaa, akaniambia nitakupatia. Lakini nikakaa nikaona kanisa inaisha. Wakatoa matoleo sijui ya nini, wakatoa matoleo, hata mimi nikaona kweli hapa hakuna kitu. Nikakuwa nimevunjika moyo. Nikatoka kwa barabara kama nimeinama chini hivi. Machozi yananitoka. Watoto hawa ni mayatima, wengine nimewatoa street, wengine nimewatoa sijui wapi, wengine ni Waislamu. Nitawalisha nini? Kisha nikasikia sauti ikiniambia, tafuta baa moja tu, nenda hapo. Nikaenda baa nyingine hapa mbele. Nikauliza, kulikuwa na jamaa kibouncer hivi. Nikakiuliza, unaweza nipatie opportunity nizungumze na hawa wapendwa? Akaniuliza, wewe ni pastor? Nikamwambia, mimi ni pastor. Akaniambia, pastor, umekuja kuongea na walevi? Hapa ni walevi peke yao. Nikamwambia, naomba tu kama naweza. Akasema ngoja niongee na manager mwenye amesimamia sasa hapo. Nikaenda, ni jioni. Nikaenda nikaongea na, unajua masaa inafika ya watoto ndio hao, njaa imewaingia. Nikaongea na manager nikamwambia mimi kusema kweli. Akasema children's home. Akaniambia, akaambia ule jamaa DJ akamwambia zima hiyo kitu. Watu wakanyamaza. Akasema leo pastor amekuja kutuhubiria. Watu wakasema ah, hubiri, hubiri. Nikasimama. Nikamwambia mimi naitwa Moses. Hata mimi sio pastor sana. Mimi nalea watoto mayatima. Leo nimeamua nikuje kwenu kama mnaweza ninunulia unga. Jamaa mmoja hakuruhusu nimalize kuongea. Akanishika mkono. Kulikuanga na wholesale hapa stage ya kitambo ilikuanga ya Muhindi, sijui ilienda wapi. Akanishika mkono mpaka hapo. Akapack unga, kanta ya white ikajaa ndani. Akiwa amelewa anatembea hivi.
Nikiwa nimetulia, jamaa akaniuliza rent ya hapo ni pesa ngapi? Nikamwambia tunalipa 16,000. Akaniambia nifanyie hesabu ya mwaka. Mwingine akaniambia nipatie namba. Safari moja ya kuingia kwenye klabu, walevi walisustain children's home mwaka mzima, na nikawa nimeingia kanisani nimetembea. Wakristo, the reason why Mungu amekataa kutubariki, anatupatia pesa lakini hatuna agenda na malengo ya Mungu, hatuitumii kutimiza malengo ya Mungu. Mungu anajua kuna mayatima, Mungu anajua kuna wajane, Mungu anajua kuna watu hawajiwezi. Anakubariki ili ukuwe baraka kwa hao watu, anakuinua ili uinue watu wachache. Salimia mtu mmoja, muulize, wakati bishop amezungumzia tarehe 25 umefikiria nini? Si unaona hakuna kitu umefikiria, kwa sababu unajua pesa zako ni zako na watoto wako na nyumba yako, lakini Mungu ana malengo na hizo pesa. Anataka hiyo pesa ipanguze machozi ya mjane mmoja, anataka hiyo pesa ipanguze machozi ya yatima mmoja. Inua mikono, sema yeah! Hivi ndivyo vitu vimewafanya watu tuna kanisani tunaomba. Hivi ndivyo vitu vimewafanya watu tunamlilia Mungu lakini hatupati baraka. Waulize wale wanaokaa karibu na mimi, waulize. Mwingine akaniambia mimi ni mjinga, napeana peananga pesa. Nikamuuliza, yenye wewe umesave upeanangi iko wapi? Show me your savings, I show you my savings. Mto ambaye haiingizi, inaingiza maji na haitoi, inakuanga salty, hata haiwezi kuwa na samaki. Lakini ukiona inaingiza, iko na inlet na iko na outlet, inakuwa na maji fresh. Mbona unataka ukuwe na inlet na hauna outlet? The reason why haujabarikiwa, haujajiuliza malengo ya Mungu ndani yako ni ipi. Wewe hauelewi bwana, hauelewi maneno. Kuna ndugu mmoja Mungu amemuinua, amekuwa ananiwekea milango kwangu free. Alikuja kwangu juzi akasema hizi milango tunatoa zote. Anakuanga hapa mbele, anaitwa Maina. Anaitwa Maina. Akakuja akaniambia hizi milango tutoe zote. Nikamwambia toa. Nikamwambia sina pesa. Akaniambia wachana na hiyo, nakuwekea milango baba. Nikamuuliza kwa nini unaniwekea milango? Akaniambia kwa sababu siku nilikuja Dynamic sikukuwa na chochote. I remember the person mwenye alifanya Beni akaja kanisani ni Magi, sijui yako wapi. Sasa Magi ni rafiki ya mke wake. Mke wake alipokuja, the first prayer nilimuuliza nikuombee nini? Aliambia ombea mzee wangu aje kung'ang'ana. So Ben nilimuuliza why are you blessed? Akaniambia kwa sababu siku nilikuja Dynamic nikaangalia siri ambayo inafanya MK anabarikiwa ni gani? Giving. Akajua MK is a giver. Na akasema I'll be a giver like Prophet MK. Usijiite mtoto wangu wa kiroho kama wewe sio giver. I am a giver. Watoto wangu lazima wawe givers. Kama wewe ni mali ngumu, wewe sio spiritual daughter ama spiritual son wa hii nyumba. Watoto wa hii nyumba wanajulikana kwa kutoa. Mti unajulikana kwa matunda yake. Inua mikono, sema Bwana nipe malengo. Give me an assignment na unipe pesa niweze kutumikia kazi yako. Kama unaamini piga makofi, Mungu akupe mali. Siku moja nikaingia kwa bazi. Mimi nilikuwa na watoto wengi na sikuwa na sponsor. Kwa hivyo nakuwa na kazi yangu ni kuongelesha watu wanipe chakula. So nikaingia basi moja na nikawaambia, sijui nini niligusa hiyo siku. Wakati huo walikuwa bado wako watoto 30. Nikawaambia hawa watu, nasikia tu mtu anibaie tu sweet 30. Ukiweza kununua sweet ya 1 bob ni sawa. Ukiweza kununua sweet ya 10 bob ni sawa. Kisha jamaa mmoja anaitwa Geoffrey Modhoka, alikuwa hapa Eastmart kwa bakery section. Akaniita, akaniambia nimelipa so na change nimebaki nayo ni 30. Nilikuwa nitembee, alikuwa ashuke Cabanas, sijui atembee apate sijui pikipiki 30 bob. Akaniambia hii 30 nimeguzwa na kile umesema, chukua hii enda nunulia watoto. Nikaenda Nikaambia watoto tumenunuliwa, nikapea kila mtoto switi moja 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 moja. That nikaambiwa tumenunuliwa na mtu anaitwa Geoffrey Muthoka. Nilikuwa na tukaratasi, nakupea namba unaenda, nakupea namba unaenda. The following day akanipigia simu. Akaniambia, Moses, unaweza kuja Eastmart? Nikamwambia yes, naweza kuja. Nikaenda, akanitembeza, akaniambia jana nimekuwa mfanyikazi wa kawaida. After kutoa pesa kwa mayatima, mimi ni manager wa hii section kutoka pale mpaka pale. Akanitembeza, akaniambia anytime kuanzia leo ukisikia kuja kutembea sasa kuja kwa ofisi yangu. Sitanunua switi, nitakuwa nanunua unga. Sijui kama kuna watu watatu wanasema Mungu awape pesa ili wawe baraka kwa watu wengine. Usipokuwa mtoaji mpendwa, hautaenda mbali. Usipokuwa mtu ambaye unafuatilia ajenda ya Mungu, hautaenda mbali. Mungu watu wote aliowabariki kuanzia kwa kina Abraham ukuje kwa kina Lot, aliwabariki na baraka hizo zilikuwa zinaguza mpaka wale watu wako within. Na kutuma Disemba hii, kama kwa plot yako kutakuwa na mama mmoja ama mtoto mmoja hatakuwa na Christmas, mchukue mpeleke Eastmart, mpeleke supermarket yoyote, mfanyie budget hata kama ni 2,000, na usiongee mambo mengi, muachie tu uende. Utakuwa umefungulia milango watoto wako, utakuwa umefungulia milango. Unaweza kosa kuona baraka, lakini watoto wako wataona baraka. I wish watu watatu wangeelewa kitu nazungumza. Nimekuja kuambia utajiri na mali Mungu akikupea, anakupatia na malengo, anakupatia na sababu. Huwezi kuwa wewe sio giver na huna roho nzuri, Mungu akubariki. Never. Na kama una pesa na wewe ni kaa ngumu, jipange maana zitaenda very soon. Umewahi sikia mtu unasemanga, hey, huyo jamaa alikuwa na magari, huyo jamaa alikuwa na manyumba, huyo jamaa alikuwa, fuatilia historia yake. Hakuwahi kuwa giver. Hakuwahi kuwa giver. Giving is my weakness. It is my weakness. It is my weakness. Giving is my weakness. I know how to invest in the kingdom. Nitafuta after 7 years from now. Uone kama sitakuwa miongoni mwa watu matajiri Kenya. 7, top 10. Look for me. Nitafute. Nitafute after 7 years. Andika tarehe ya leo. Na sio tu kuongea. Mimi sio wale watu wanaendanga kwa Facebook, wanaenda studio, wanapiga picha na vitu kwa ground ni di. Mimi I don't post my things. I don't post my businesses. Siwekangi vitu. Huwa siweki. I don't show off. Juu nikiweka watu watakufa pressure. I'm telling you. Watu watakufa pressure. Kwa sababu wewe ni mwana dynamic, nimekuja kupatia siri ambayo itakufungulia milango na malango yako iende mbali. Hata kama hauna mahali pa kutoa, kuja nitafute, niambie MK, mimi niko na nguo. Nataka ni hizi nguo tutafute watu wa kupea. Kwa sababu mimi ni baba wa watoto wengi. Siku hizi hakuishangi wiki moja kama hakujaingia mtu hapa amelala njaa. Unajua kwa nini maandiko yanasema nyumba ya Mungu haifai kukosa chakula? Mimi nashangaa wakati ibada inaisha alafu ama inaendelea na madhabahu iko safi. Tungekuwa watu tunaelewa ajenda ya Mungu, hii madhabahu saizi ingekuwa na sukari zimejaa hapo, unga zimejaa. Ukikuja Jumapili umebeba unaweka hapo, usijali itapewa nani. Monday watu wanakuja nasema sina chakula, tunamchotea kadogo, naambia enda kula hii, tunakuombea Mungu akufungulie. Tunaachia mwingine next, tunampea kaunga kamoja, tunaiombea. Watu wanaenda ukibarikiwa kwa sababu wewe umetoa kwenye madhabahu. Hiyo injili kwa namna gani? Haibariki. Hii injili haibariki. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa jameni? Enda angalia nguo yako safi ile umependa, peana. Peana. Nimekutuma leo. Kabla huu mwaka uishe, peana kitu yenye itakuguza roho yako. Kabla Mungu anibariki, nianze kujua kuna nguo inavaliwanga ya 500, kwa sababu mimi nilikuwa najua mtumba ya Ya 20, 100, 100 itoke wapi? Ya 20, ya 15. Siku moja sister yangu akaniletea suti. Anaitwa Pastor Karo, sio wapi? Pastor Karo wapi? Ule. Sasa akatoka Nairobi. Unajua mkiwa ushago mnangojeanga tu mtu wa Nairobi afanye nini? Akuje, kwa sababu atakuja na manguo na machakula, hiyo siku mtakula mkate. Akakuja na akaleta suti. Sijui alitoa wapi. Sijui alinunua ama mimi sijui. Lakini ilikuwa suti yenye singewahi tamani iraruke. Ilikuwa suti ya mistari mistari. Smart. Nikajipima, nikaona imenitoshea. Nikaenda kanisa siku moja. Pastor mmoja anaitwa Reverend Wanamboe, Moses Wanamboe, akakuja akahubiri mambo ya kutoa. Na akasema na kuamrisha, toa kile uko nacho, toa umpe mchungaji. Mimi nikajaribu kuimagine nini naweza pea huyu mchungaji. Ni hiyo suti, kwa sababu sikuwa na, that was my only investment. Mali niliyokuwa nayo ya pesa ni hiyo suti nililetewa na Karo. Hakuna suti. Hiyo ndio kitu, kama shida ingenipata niuze nipate pesa, ni hiyo suti. Nilikuwa navaa longi moja, naosha usiku navaa na asubuhi navaa. Wewe uko vizuri, uko na cowboy. Hizo vitu hazikukua. Si ati hazikuwa, hatukuwa na pesa ya kununua. So you can imagine maisha tulikuwa tunaishi. Alafu nimeangukia suti. Reverend Wanamboe alikuwa anahubiri wewe. Alihubiri nikaona Yesu ndio huyo ameshuka. Nikasema nifanye nini? Umewahi toa kitu mpaka ukaregret mbona umetoa? Nikakimbia, injili ilikuwa fresh kwa akili yangu. Kwetu sio mbali. Nikachukua suti. Nikakuja nikaweka madhabahu. Wow. Nikasema watu wanatoa mazawadi. Nikaona hii yangu ni kama haijaonekana na bishop hajaiona. So nikaenda kucheza pole pole, nikaitoa kwa karatasi nikafanyia wapendwa hivi waone, nikamwekea kwa mabega. At least aone hii kitu ni kitu ya pesa mingi. Na pia watu waikuja Sunday wanafaa waone ni nani alitoa hii suti, ni mimi. Nilirudi kwa nyumba. Sikuwa nimepigwa na hiyo stress. Kwenda kuangalia penye ilikuwa nikaona. Nikajiuliza, what have I done? Saa hiyo injili imeisha kwa kichwa. Injili ile ilihubiriwa imeisha, imeenda. Unajua injili inakuanga moto moto. Hata kama saa hizi kuna watu wanasema tu they want to give, lakini after saa 12 jioni hiyo injili imefanya nini? Imeisha. They are not givers again. So injili ilikuwa imeisha. Nikalia. Ikaniuma. Nikasema suti yangu. Kitu kiliniumiza zaidi, Bishop hakuvaa hiyo suti. Hiyo tu siku aliita mtu na akampatia. Mtu mwenye alipatia ni adui yangu, amenidharau. Nikasema, wewe unajua utarudisha hii suti. Lakini nikasema kwa sababu ni my spiritual father ameipeana, wacha niachane nayo tu ikae. Lakini sikuongea. Siku moja akaniambia, Moses, mbona hii suti inakuuma hivyo? Nikamwambia wacha tu nikwambie, hata shida sio hiyo kuniuma. Mtu mwenye ulipatia hii suti, ulipatia adui yangu, na mimi nilitoa kwa sababu yako. Ananiambia kama singepea huyo haungebarikiwa. Na akaniambia kuanzia leo utakuwa unavaa nguo, hata utakuwa unakaa nayo mwezi unapeana, zitakuwa mingi. Huwa nakumbuka mpaka wa leo nasema Allah, yani Mungu amenibariki. Yani hiyo prophecy imetimia. Nisipoenda kununua kwa duka nguo, kuna tu mtu atanunua alete. Kuna tu mtu atanunua alete. Yani nashindwa what is happening. Suti iliyopewa adui. Unapopata mandate ya kutoa, iwe kwa madhabahu, iwe kwa wapi, iwe kwa nani, hata usifuatilie hiyo pesa umetoa ama hiyo chakula inaenda wapi. Wewe weka kwa madhabahu, nenda.
Amini hayo madhabahu, nenda, baraka itakutafuta pale utakuwa, alafu utakuwa tofauti katika maisha yako. Kwa nini Mungu alimbariki Daudi? Watoto walikuwa wengi, wakakuja kina Eliabu, kina Abinadabu, wakakuja wote, mafuta inawakataa, wanawekewa mafuta inawakataa, alafu kunatokea kajamaa tuko msituni, alafu wanasema haka ndio kamechakuliwa. Kwa sababu ya moyo huyu jamaa alikuwa nao. Mungu hangemwamini Daudi kama hangekuwa na moyo wa kulinda. Akasema huyu najua, kwa sababu wakati kuna simba alipotokea, wakati beast alitokea, huyu mtu alienda akaokoa kondoo, alienda akaokoa wanyama wa babake. Kwa hivyo naweza mtrust na akatunza watu. Huyu ni mtu anaweza linda watu. Wakati walikuwa wanauliza ni nani atajitokeza auwe Goliath, watu walinyamaza, lakini Daudi akasema namna gani? Let me deal with this person. Yani ni mtu alikuwa na moyo wa watu. Mungu hawezi kukupatia cheo kama hana agenda na maisha yako. Anaangalia moyo wako, unaweza linda watu, unaweza tunza watu namna gani, alafu anakupatia cheo. Nataka nikuombee. Baraka zingine zimekupita kwa sababu ulikuwa unafikiria ukienda kuomba ulie. Mungu anakupa nyumba. Oh Mungu, oh Mungu, unibariki unapobariki wengine, unapoguza wengine uniguze, unipe mali kama ulivyompa Daudi. Uliangalia moyo wa Daudi wewe? Alafu Mungu anakuangalia. Wale anabariki kuna kitu wanafanya na wewe haukifanyi. Kama ingekuwa ni bidii, wewe ungekuwa mbali. Uliza jirani yako, muulize, wewe unajua kazi nafanyanga wewe kweli? Muulize, wewe unajua stress napitianga? Muulize. Can you imagine? Alafu ati hujabarikiwa? Hapana. Wewe una bidii wewe. You are not lazy. Wewe una bidii. Mungu ana malengo. Ni wewe tu usikize ujue nikipewa milioni. Angalia. Hana aliomba mtoto. Aliishi akilia kanisani miaka mingi. Hakuwahi pata. Alikuwa anaenda kwa madhabahu. Anasema, oh Mungu, oh Mungu nipe mtoto. Nipe mtoto. Penina ananicheka, Penina woi, Penina woi. Anaenda kwa nyumba. Akifika kwa gate, Penina. Penina kamemngojea hapo. Anaenda siku nyingine, oi Mungu, maadui wananicheka. Mungu nipatie mtoto. Ah! Akifika tu kwa boma, Penina. Siku moja Hana akawa kanisani, akamwangalia nabii Eli amekaa na amejihurumisha hivi. Amekaa. Hana akasendwa, huyu nabii hayuko sawa. Hata kama nimekuwa nakuja naomba kanisani, lakini nabii hayuko sawa. Nabii alikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa ndo nani? Hofni. Mwingine anaitwa nani? Finehasi. Watoto walikuwa wameharibika. Wanalala mpaka na wanawake juu ya madhabahu. Wakienda kutoa sacrifice wanaharibu. Nabii alikuwa anashindwa, ni nani atakuja kuwa nabii katika madhabahu haya? Ile siku Hana aligundua, akajua kwa hii madhabahu kunahitajika nabii. Haunielewi. Hana akajua there is a need on the altar. Mimi nataka mtoto na Mungu anataka nabii. Ukinipa mtoto Mungu nakupa nabii. If you give me a son, I give you a prophet. Ni nini hii umeangalia kinahitajika kwa madhabahu? Acha kulia, siku moja simama na ambia mtumishi wa Mungu, hiyo microphone inapiga kelele sana. Mungu ukinipa pesa nitakupa microphone. Hana kama hangefika mahali ambie Mungu, if you give me a son, I give you a prophet. Mpaka waleo angekuwa analia, lakini ile siku alijua kuna agenda ya Mungu. Hiyo siku Mungu akampa mtoto. Mungu akampatia mtoto. Wacha kuwa mtu wa kuingia tu kanisani na unatulia tu. Unasikia tu uko sawa.
Mungu anaangalia moyo wako. Unataka ubarikiwe namna gani, sister, brother? Hata wakati wa sadaka watu wanatoa, unaingia kwa M-Pesa yako, unapata hakika, unapata pesa ziko mingi, 1,000, 5,000, na unatuma 20 bob. Alafu akisema inua mikono, wewe yako ndio inainuka inaenda juu ya mikono ya watu wengine wote. Kwanza wewe ndio uko na mikono refu. Na inua mikono, wewe unaonekania tu hapo. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Umetuma kambao. Haleluya hosana. Mwingine anasema sadaka ni sadaka. No. Sadaka sio sadaka. Ati Yesu alikaa kwa, ati Yesu wanapenda kutumia hiyo verse. Ati mama alitoa sumuni. Alafu Yesu, maandiko yanasema alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Wewe umetoa kila kitu. Out of 5,000 umetoa so. Na uko hapo. Kwanza kudance, unafikiria wewe ndio sponsor sasa mwenye una sponsor ministry yote. Wakisema eti tumchezee Mungu. Haya turuke. Uko tu hapo. Yaani una spring tu kama sijui nini. Haya tupige makofi. Design zote za kudansi uko nazo. Kambao kanafanya kazi kwa madhabahu. Ati haya zunguka uko tu hapa. Design zote uko nazo kwa madhabahu. Siku moja nitakuja niseme sasa hizi bahasha watu wamechukua tufungue. Ninakutananga na maneno. Ukishuka unaona kameanguka upande moja, kling. Unasema ni sasa. Na unajua si tithe, kama ni tithe unaelewa huyu alipata so ametoa 10% shilingi 10. Ameandika prophetic offering 10 bob. Hata hauna aibu bahasha peke yake unaharibu bahasha wewe. Unaharibu bahasha, si wachana nayo. Hiyo 10 toa tu kwa madhabahu, acha kujia bahasha. Wakristo tumeishi hivyo, na nikiongea unakasirika, na ndio maana unaendelea kuwa maskini. Wangapi wanasema Mungu awasamehe maana wamekuwa wachoyo katika madhabahu? Wanasema kuanzia leo kanisa haitakosa kwa sababu wako. Can you imagine? Some of you, when you go to your houses, mnabadilishanga carpets kila siku. Some of you, madirisha yenu iko na curtains. Hebu angalia curtain ya madirisha yetu. Kitambaa ya stretcher. Uko sure hiyo ndio kitambaa iko kwako? Mbona usiguzwe siku moja? Tuamke tupate vitambaa. Curtains zimewekwa kutoka hapo mpaka hapo mpaka hapo mpaka hapo. Ziwekwe kule. Ninainua matajiri kuanzia leo. Mungu awabariki jameni. Mungu awainue, Mungu awainue, Mungu awainue. Listen. It is a principle. Mungu anakuanga na hiyo principle. Hebu angalia waganga. Kama kuna mtu ameenda kwa mganga hapa, kama kuna mtu ameenda kwa mganga, atagundua kwamba waganga wanafanyanga kazi zao na numbers. Nenda ulete kuku 7, kuku 3, nenda usunguke mara hivi. Wanaenda kwa sababu wanajua the power of numbers. Biblia sio njinga. Ukisikia imeandika madhabahu ikatengenezwa na Elijah, akaweka mawe 12, wanafunzi wa Yesu 12, ndio hiyo 3, sijui kifo 3, sijui nini 3, sijui nini 7. Hizo vitu zote it is prophetic. That is why naambianga watu, hata ukienda kutoa kwa madhabahu, chukua a prophetic number. Don't give like a fool. Wacha kusema, bora nimetoa sadaka. Unajua nje imekuwa ngumu. Surely? Like really? Budget ya kwako ya siku moja ni pesa ngapi? Roughly. Mtu wa chini kabisa. So 3, right? Huyu amekunywa hata hiyo inatosha kweli? Inatosha? Haiwezi, si ndio? 300. Kwa hivyo what is 300 times 7? Eh? Eh? 2100. Hiyo ni pesa umetumia kwa wiki, haujaweka fare nini nini nini.
Kwa wiki unatoanga sadaka ya pesa ngapi? Unatoanga sadaka ya pesa ngapi? 2024 ni mwaka wa kutajirika. Naona kujanga na ka 50. Mungu, utajiri ipo, lakini Mungu anapatiana utajiri na ajenda. Akiona, angalia, Mungu akiona kanisa hili linafaa kupanuliwa, like tumeanza mikakati ya kuweka kanisa ingine kama hii hapo. So wakati anaona kanisa hili linafaa kupanuliwa hivyo, kile huwa anafanya, huwa hatumi pesa kutoka mbinguni. Hapana. Huwa anamuinua mtu mmoja. Sasa huyo mtu ni mwenyewe aone, ajue ya kwamba kunafaa kuongezwa. Kisha atakuja aseme nipatieni quotation. Wakati huo hata hana pesa. Wakati unasikianga umepata msukumo wa kufanya kitu kanisani, hata kama hauna pesa, hata kama hauna hela, lakini unapata msukumo wa kufanya kitu fulani, ujue Mungu anakuanga ameanza kuwa na agenda na maisha yako. Ana plan kukuinua. Usije ukaregret ati ulipromise kufanya kitu kwa madhabahu na hukufanya. No, as much as ulipromise na haujapata pesa, Mungu anaandaa kitu. Ile siku atakumwagia hivi papa, usisahau, maana ni mtego amekuwekea. Ukisahau kufanya hata kuinua zaidi, lakini wakati anakupatia na unafanya vile umesema katika madhabahu, Mungu anakuinua kupita hapo. Imagine hata mpaka makofi upigi, kutoa utoi. Haya basi piga tu makofi peke yake. Thank you. Mungu ana sababu. Ana agenda na maisha ya mtu hapa. Kile kitu kimetusaidia tukafika hapa tumefika. It's because of giving. My giving lifestyle has made me, I have fought with even my family members. They're just complaining, why I give too much? I give too much. They say, no, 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 no. Reduce. Reduce. And you may think I am a fool. I'm not a fool. The agenda of God. Kuna mtu ako hapa, Mungu anamuandaa kwenda Turkana, alishe Turkana mzima. Hata kama hana pesa, lakini kuna kitu ameweka ndani ya roho yake. Ukitaka kujua wewe ni tajiri na Mungu ana agenda na wewe, nisikize. Ukiwa unapita kwa barabara na upate katoto, umeona katoto kana njaa kwa barabara kanalia, alafu unaguzwa, unasema ujue Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana mpango na wewe. Unapoona mtu mwenye shida, hata kama hauna hela, lakini unasikia inaguza moyo wako, inaguza moyo wako, ujue Mungu ana mpango na wewe. The last one. Ya kwanza nimekumalizia, ya mwisho ni uchawi. Ile inafanyanga watu wanakuwa maskini. Sasa kuna mtu ambaye huwa anasaidia, kuna mtu ambaye huwa anatoa, kuna mtu ambaye amefanya mambo ambayo nimefanya mpaka Mungu akiweka agenda kwake huwa inafanya kazi. Lakini kuna watu wanaitwa wachawi. Kama kuna kitu ambacho mchawi hawezi furahia ni wakati watu wanaendelea katika town, wakati watu wanaendelea katika kijiji, wakati watu wanaendelea katika maeneo yoyote ile, mchawi huwa hafurahii. Wakati unaunda nywele vile umeunda smart hivyo, wakati unavaa hiyo nguo umevaa smart, umevaa hiyo, kama kuna kitu huwa kinaumiza wachawi ni wakati watu wanashika pesa. Nataka kuombea watu wachache ambao kwa bahati mbaya pesa zao ziliangukia mikono ya mchawi. Kwa bahati mbaya pesa zao ziliangukia kwa mikono ya mtu akawafunga. Kwa bahati mbaya walikuwa na miradi, walikuwa na duka na mtu akakuja akajifanya mama fulani, hebu nisaidie na change, nipatie tu change ya pesa kidogo nitakurudishia. Kumbe sio change alikuwa anataka. Akaenda akanenea hiyo pesa akakufunga.
Kuanzia hiyo siku duka lako likaenda chini, biashara zikaenda chini, ukafunga mpaka ukafilisika, kwa sababu kuna mtu aliona vile ulikuwa unapanda, aliona vile ulikuwa unainuka, akafunga milango yako. Wachawi ni watu wabaya sana, na ndio ujue wachawi wana nguvu. Niliwaambia wanakushika nini? Akili. Alafu unaamini uko sawa, unaamini tu mambo itakuwa sawa. Kama mchawi amekuweka chini, unahitaji mtumishi wa Mungu ndiye atakuinua tena vizuri. You need a prophet, you need a man of God who will step in your life and shall look into your case and see this is a witch. Something has happened. Something is wrong somewhere. Mchawi anapokalia mtoto utasoma vitabu lakini nothing will happen. Wachawi wana roho ya wivu. A witch can be even your mother, a witch can be your sister, a witch can be your brother. I'm telling you the truth. Inapoingia mtu, jealousy is the last class ambayo mtu ana attend before akuwe mchawi. Tell your neighbor, jealousy is the last class that you will attend before you become a witch. Yani hiyo ndio darasa ya mwisho. When you begin to have jealousy, you are training, you are graduating to be a witch and a sorcerer and a witch doctor. Ashukuriwe Mungu, maana leo bado ndawaombea watu, maana nimekufunza kutoa ni sawa, utatoa, lakini kuna wachawi ambao hawakuruhusu upate hiyo pesa ndio utoe, hawakuruhusu ujenge hiyo nyumba ndio utolee Mungu. Ninakuja kufrustrate hizo nguvu zote za wachawi katika jina la Yesu. Anybody suffering here? Mtu yote ambaye anapitia maisha magumu kwa sababu ya mchawi, mtu mchawi ambaye amekukalia, I stand here and I prophesy. Child of God, hear me and hear me well. Mtu alikwambia kwamba hakuna wachawi, mwingine akakwambia kwamba hakuna uchawi. Mchunguze vizuri, pengine huyo ndio mchawi. Bwana anakufrustrate uamini ndio uendelee kuteseka. I refuse to operate under the spell of witchcraft. Wangapi wanasema wanakataa kukaa chini ya uchawi? Maandiko inasema nimewapatia nguvu na mamlaka, mtakanyaka juu ya nzi na nge, mtakanyaka juu ya manyoka na hizo nyoka zitawadhuru. Kuna mtu ako hapa, alipoingia Nairobi aliingia vizuri, maisha ikaenda sawa, ghafla kunguni zikaingia kwake. Unaonanga kama ni kunguni za kawaida? No, kama ingekuwa ni kunguni ya kawaida dawa ingemaliza. Kama ingekuwa ni kunguni ya kawaida spray ingemaliza. Lakini unapiga dawa lakini bado ziko. Malengo zimekuja kutimiza ni kunyonya hela zako. Wengine panya ziishi kwa nyumba, wengine menda ziishi kwa nyumba, wengine dogi zinaonekana kila place. Akitembea kwa boma naona dogi sio yake, lakini dogi inaishi pale. Hiyo dogi imetumwa hapo na mchawi, inakumonita unapofanya mpango yako. Wengine paka ziko hapo. Ashukuriwe Mungu, maana the prophet is now here. Utaenda kwa nyumba utapata kunguni zimekufa zote, paka zote zita aya ya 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 ya. Hiyo umbo ambayo huwa inaonekana kila time, hiyo imetumwa na ya rest. Mwingine akilala usiku nyoka zinamuonekania kwa ndoto. Unawezaje kuonekaniwa na nyoka alafu ufanikiwe maishani? Ni vigumu. Inua mikono, sema nifunguliwe. Sema na sauti, nifunguliwe. Wachawi wameumiza watu. Maandiko yanasema time and chance happens to them all. Kila mtu amepewa opportunity. Pengine ungefanikiwa kama ule mwingine. Is there anybody here? Ulikuwa na rafiki yako akafanikiwa akaenda mbele, na unajiulizanga amekuacha namna gani? Ulisoma na mtu amefanikiwa ameenda mbele, na unajiulizanga ameenda namna gani? Can I talk like I feel it? Mchawi anaweza kukushika. Can I give me something? Nipe kitu kama leso, nipe kitu kama leso. Funga tu pamoja leso unipatie. Do faster, do faster. Nipatie kitu kama leso. Funga ingine hapa. Funga ingine hapa itengeneze kamba. Let me show you how witches operate. Let me show you how witches operate. Funga ikuwe refu kidogo. Iachilia kabisa, funga hapo. Can I talk to somebody here? Kuna mtu anaenda kufunguliwa hapa. Wamekutesa last year, wamekutesa this year, lakini 2024 never. Hawatakukalia never. Never. Funga kwa kiuno, funga kwa kiuno, funga kiuno, funga kiuno chako. Funga hivi kwa kiuno yako, funga kiuno yako. Jifunge, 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 jifunge. Give me here. Give me here. Aya, angalia huko uende mbele. Aya, enda. Mchawi, unajaribu kwenda lakini mchawi amekushika. Unajaribu biashara lakini mchawi Amekushika. You are trying to do something but the witch is still there. Amekushikilia hauendi. Unauza chakula, unauza kibanda, lakini mchawi amesema hautaendelea. Unasomesha watoto, lakini mchawi amekushika, amesema hautaenda. Hii ndio maana ya kufungwa. You are trying to do everything. Unahonga upate kazi, lakini wapi? Angalia vile wachawi walivyo na nguvu. A prophet is coming. Ninaenda kuondolea kamba, alafu utaenda. Nenda, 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 nenda. Kuja, nenda. Utaenda, utaenda, utaenda. Inua mikono, sema nitaenda, nitafanikiwa. Yes, mchawi amekufunga, hauoni chochote. Nipatie hiyo leso, nipatie hiyo leso. Come here, come here. Can I show you what I'm telling you? Okay, funga macho yako usione. Funga macho yako kabisa. Funga macho yako kabisa. Funga na nyuma kabisa. Okay. Nitafute, nitafute, nitafute. Nitafute. Sasa mimi ni kazi ambayo unatafuta. Wewe ni huyo. Unahangaika kwa makampuni. Hawezi kuona kazi, hawezi kuona opportunity. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefungwa. Unajaribu kuinuka lakini umefungwa. Umejaribu kushikwa lakini umefungwa. Angalia vile watu wamekufanya. Mchawi akikufanya hivyo, unaweza kuwa na macho unaona, lakini huwezi pata opportunity, huwezi pata pesa, huwezi shika chochote, hauwezi enda mbali. Unaona huwezi enda mbali kwa sababu amefungwa macho. Mikono iko huru, miguu iko huru, lakini macho imefungwa. Ukifungwa macho baba, utajaribu loan itashinda, utajaribu kujaribu lakini wapi, ndoa itakataa. Hebu mfungue macho, mfungue macho, mtu amfungue macho. Yes, yes, yes. Nitafute, niko hapa. Look for me, look for me. Umefunguliwa. Hata kazi ikienda wapi, hata gari ikienda wapi, utatafuta hiyo gari, utatafuta hiyo pesa. Congratulations, macho imefunguliwa. Inua mikono, sema macho imefunguliwa. Sema macho imefunguliwa. Sema macho imefunguliwa. Wangapi wanasema nabii nifungue macho? Wangapi wanasema nifungue kamba? Nimetembea nikizunguka for a long time. Nimesoma lakini siweza kushika chochote. Open my eyes, prophet. I want to see my opportunity. I want to see my husband. I want to see my wife. Open my eyes, prophet. Let me see my future. Let me see my tomorrow. Wangapi wanasema open my eyes? Open my eyes. Wachawi walifunga. Nifungue, nifungue, nifungue. Naona watu wakifunguliwa. Naona watu wakifunguliwa. Naona watu wakifunguliwa.